Hapa ni kwao dokta fulani, unakuta ni kabibi tu, lakini kanasema andika hapa na simu yako usaini. Sio kawaida. Kwa chini kama hawajielewi hivi, lakini huku kuko smart. Ndio watoto niliowakuta Ilobi. Ukifika pale mazingira tu yanakutisha. Usitishike na mazingira, mazingira yasikutishe. Kinachohitajika ni mikakati yako na jinsi ya kuisimamia. Ingekuwa ni mazingira, yani ingekuwa ni mazingira, washindi wote wangetoka hapa, wangefata kule Muunze, ingefata Ikilima huko, ingefata Maganzo, tena Maganzo ndio ingefata hapa. Lakini mazingira yasiwatishe. Hizo ni za kujitetea tu, hizo ni za kujitetea tu. Kama wa Magarata anafanya vizuri, maana Magarata huko na Ngofira ndio wanafanana fanana hivi. Ya ukiongelea Ngofira unaenda kule kwenye bonde la Ufa huko mbele mbele huko. Mimi siku ya kwanza nilipofika Ngofira nikauliza Kariki, hawa watu wako hapa wanaishi kwa nini? Hakuna mti, hakuna unyasi, wanakula nini? Hata wakipata msiba wanakaa wapi? Ndio ilivyo sasa hivi. Wewe huko ulipo si unaona kukame, una kwenzako kukame zaidi. Sasa wewe unasema una mazingira magumu, una mazingira magumu, unakaa Maganzo, una mazingira magumu huko Muunze, una mazingira magumu huko mahali hapa tulipo, huko Ukerewe huna mazingira magumu. Lakini hao walioko mazingira magumu wanafanya vizuri. Hii Ilobi sasa hivi ukienda, ina maana ukienda kwao watoto hawa, lakini wamefanya vizuri. Sasa kwa nini tuseme mazingira? Hakuna cha mazingira, tujipange. Walimu tujipange. Tukijipanga tunaweza tukafanya vizuri zaidi, tunaweza kuvuka. Kamata mwenyekiti kanizuia au diwani kanizuia. Msijitetee mambo ambayo hayapo. Mara ngapi tunawafuata huko tunatatua changamoto, lakini pia na sisi tunapokuwa huko na viongozi wenzetu lazima tuwe na ushirikiano. Tunapokuwa tuna ushirikiano, ndio tunajua kuna changamoto huko, lakini zingine wanamaliza wale wenyeji wa pale. Hata muda wa kuwapata, ila leo nimewapata. Yaani kwa kweli mlinifurahisha kuanzia kujisajili kwenye daftari mpaka uchaguzi. Mlikuwa mnakaa kituoni, hakuna watu, wanachukua mafomu wanawapata ndani kuwasajili, jua linawaka. Kuona ulikuwa ni ubunifu. Si mlikaa watu hawai, mnachukua fomu mnawafuata kaya kwa kaya ya kura, lakini uchaguzi nao mkausimamia kwa amani na utulivu. Mimi nawashukuru sana, na mwaka huu tuna uchaguzi, wembe ni ule ule. Lakini niwashukuru kwa kufanya vizuri mpaka mmemtoa rasi. Si hivi hivi, sio hivi. Kuna watu wanafanya kazi jamani. Nikisifiwa mimi DC nafanya kazi, si kwamba kweli mimi DC ndo nimefanya kazi. Mmefanya nyie. Kwa nini tusiwasifu? Kwa nini tusiwashukuru? Ni kweli uchaguzi nilisimamia mimi, si ni nyie? Jipigieni makofi. Nyie watu wema sana, Mungu awape afya njema. Asanteni sana.
Jamani, makofi tena kwa mama. Aisee, asante sana mama. Mheshimiwa mgeni rasmi kwa spichi nzuri sana ambayo umetupatia yenye kutia moyo na imekuwa ni ufunguo